Ni takribani miaka kadhaa imepita, wananchi wa shehia ya Ghana kijiji cha Kichwele Kirindunda wamekuwa wakipata shida ya maji hadi kuwapelekea kunywa maji yasiyo salama kwa afya zao. Kutokana na changamoto hiyo kuwa ni ya muda mrefu sana, wakazi hao wanaiomba serikali kuangalia kwa jicho la pili na kuweza kuwatatulia matatizo yanayowakabili katika kijiji hicho.
Changamoto ya maji hii ni ngumu sana, tena tunakunywa maji machafu na tunadhalilika, hususan na hii wakati wa mvua kubwa, maji yote yanakuwa machafu, tena machafu, hayanyweki. Ila msingi tukinge maji ya mvua, tuweke mkingo tukinge ndio tupate tunywe, lakini kama hivyo hayanyweki kabisa. Maana sie kwetu haijafika mifereji, hatuna mifereji wala barabara wala umeme. Hususa hawa wasie vijana wetu wanaobeba mimba wanachukua, yani usumbufu mkubwa hata tukifika huku barabarani. Ushafahamu eh? Anabeba mimba mtu usiku anaumwa manane, hakuna barabara, hatuna gari, unaona eh? Sasa pale unakuwa huo usumbufu mkubwa, wazazi wanaweza wakajifungulia njiani, hakuna daktari wala msaidizi.
Maji tunaotumia sasa hivi ya Bumbwe hapa pamechimba, pana visima ambaye tenki liko pale, lakini hili tenki kidogo inakuwa ujazaji wa maji kidogo inakuwa kama kuna utata utata fulani hivi. Kwa hiyo maji inakuwa hatupati kwa mujibu inavyostahiki yale maji kuyapata. Kwa hiyo kama itakuwa yameboreshwa vizuri, ikawa tunayapata maji, tuna dalili tu ya mipira imepitishwa hapo, lakini maji kwa kweli tuna shida kuanzia eneo hili hapa kwenda kule.
Tumezungumza na kaimu sheha wa shehia ya Ghana, amethibitisha kuwepo kwa changamoto hiyo na kuwataka wakazi hao kuendelea kuwa wavumilivu kwani maji yatawafikia hivi karibuni.
Nasema maji yapo, lakini wamesema kwamba kuna upigaji, inategemea ule upigaji. Halafu kuna miundombinu ya mabomba ambayo imepasuka. Ni sehemu nyingi tu imepasuka pasuka kwa vile yanapotea maji majiani. Sasa hili swala tayari tumeshawafikishia ZAWA, tumo katika mipangilio ya kufuatilia hatua moja baada nyingine, kuona mle mlimopasuka ili kwamba tumtengeneze, hatimaye maji yaweze kupata nguvu ya kuwafikia wananchi kwa wanakodai kwamba hayafika. Wananchi walio ndani ndani bado kabisa maji hayajawafikia kwa kweli. Unaweza kusema Ghana inayo maji, kweli tunayo maji, lakini lengo ni wananchi kufikishiwa wananchi kule waliko, na ndipo wataamini kwamba kweli hii huduma tumekusudiwa sisi.
Kutokana na changamoto hiyo, halmashauri ya wilaya ya Kati imewakabidhi mipira ya maji ambayo imetoka kwenye mfuko wa jimbo hilo kwa hatua ya awali. Usisahau kulike na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.